Niko nyumbani, Butembo ni nyumbani, na niko kwa mpango mkubwa wa mkutano wa Injili ambao unaendeshwa kwa ministry ya MCPM hapa mjini Butembo. Naamini kwamba si mara ya kwanza, imeshawahi kutokea. Kwa mwaka huwa tunakuwa na mpango wa kuja mara moja au mara pili ikibidi. Hii ndio yafanya tuko saa hizi Butembo, na bado mkutano unaendelea kwa masiku fulani. Asante.
Asante. Na tangu muda mchache tumesikia eti umetoka Goma unaelekea Tanzania pamoja na jamaa. Kwa nini umeamua kutoka mji wa Goma hadi Tanzania?
Ukweli ni kwamba sijatoka Goma, ni mapaparazi watu wanaongea, isipokuwa familia, kuna watoto wangu wanasomea Tanzania, lakini mimi mwenyewe nipo Goma, siwezi kuacha kanisa, isipokuwa wakati mingi na kwenda kuhubiri mahali pote, lakini sijafikiria au kupanga kutoka Goma, kwani na mzigo ya Injili kwa ajili ya taifa ambalo Mungu ametupa. Asante.
Endapo natarajia kuokoa pia nafsi sehemu za Tanzania, Pastor.
Ikibidi pia, kwa sababu tumepewa Injili ya kutembea dunia yote, lakini bado mimi nipo Goma, nipo Kongo, nipo mahali pale Mungu ametaka, lakini bado hatujahama. Yeah.
Alafu kwa sasa unaishi je, vipi ndani ya mji wa Goma?
Mi naishi kwa usalama, naishi kwa usalama kwa sababu niliporudi nilirudi nyumbani bila shida yoyote. Nilikaa, nilihubiri baada ya miezi miwili mitatu, tena nikatoka kwenda kuhubiri habari njema. Unajua mimi si mfanya siasa, na kama wewe hufanyi siasa, haujiingize kwa siasa, hauna matatizo kabisa. Nimeishi vizuri bila tatizo yoyote ile. Asante.
Kama jamaa imebaki kwa sasa Tanzania, hivi una ujumbe fulani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Tanzania?
Tanzania tangu zamani kwangu ni kama nchi ya pili. Sijui kama kuna chembechembe za Kitanzania ndani yangu, lakini ni nchi ambayo huwa naipenda zaidi. Kuna wakati watu wameniswali kama naweza taka niishi Marekani wala wapi. Nikasema mimi nikifikiria kuishi mahali pengine isipokuwa Kongo, labda inaweza kuwa ni Tanzania. Ujumbe ni kwamba wanaandaa uchaguzi kwa tarehe 29 hapa karibuni. Ilitakiwa waombe sana kwa ajili ya uchaguzi, na zaidi ya kuomba sana, watu waache vurugu, bora watu washindwe, lakini amani ibaki. Mpaka saa hizi wanaojua vita ndio wanajua maana ya amani. Ni moja katika nchi ambazo zina usalama duniani, na wasitumie ujanja kutumikishwa na wafanya siasa labda, lakini wamuombe Mungu na kila kitu kipite kwa amani. Imani yangu ni kwamba hata kama kutakuwa vurugu kidogo, lakini itapita na kutakuwa amani ya kudumu. Kwa ajili ya Kongo, ujumbe ambao unaweza kuwa nao, kuna urafiki mkubwa Kongo na Tanzania tangu zamani. Watanzania pia waombee Kongo ili hewa ya amani wanaopumua, ingalau Kongo tupate nafasi ya kuipumua siku moja na tupate kuishi kama Waafrika wenye upendo na umoja. Asante.
Naam, Mwalimu Gabriel Tikiko, tangu siku fulani umetoa ushuhuda kuhusu mama mzazi, eti alikuwa kahaba na hivyo watu wamekuwa na kutoa maoni yao mbalimbali tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Wewe binafsi unaona ujumbe za watu mbalimbali namna gani kwenye mitandao?
Sinaga muda sana kuona comments za watu wala ujumbe, lakini mimi nafikiri kwamba kahaba ni mtu, labda Kiswahili chetu na cha wengine kifanani. Kwetu si kahaba si mtu tu anayejiuza kwa ajili ya pesa, lakini kahaba ni mwanamke ambaye anaishi bila ndoa. Kwa hiyo kama mtu anaweza akashuhudia kwamba mama alikuwa hivi, yani alikuwa hana ndoa, au mtu mwingine ameshuhudia mama yake alikuwa na kichaa, ni kutaka kuonesha utukufu wa Mungu kwamba katika kitu ambacho kinafikiriwa kidhaifu mnaweza mkatoa kitu cha maana zaidi. Si licha ya kutaka kumdhalilisha mama, kwa sababu kama kuna mtu anaweza akamheshimu mama duniani, mimi nafikiri najua maana ya mama aliyekubali kupana maisha yake labda kwa ajili yangu. Kwa hiyo mimi ni mmoja katika watu ambao wanajua thamani ya mwanamke na heshima kubwa sana. Hata jana ilikuwa tarehe yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo nikikumbuka imenipa machozi na huwa najiswali mengi, kwa nini Mama hayupo, alitakiwa awe aone jinsi Mungu huwa ananitumia kwa kazi zake. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajaelewa kile kitu. Kwa niaba ya wanawake wote nasema kwamba nawapenda, na pia asiyeelewa lazima atuwe razi kwa Kiswahili, labda hajaeleweka, lakini namna fulani ya kutaka kuheshimisha Mungu anavyoondoa miujiza au baraka ndani ya watu wadhaifu zaidi. Asante.
Huyu pasta, wakati mtazamo wako ni nini kwa vijana wakongomani ambao wanapitisha kipindi kigumu sana, kipindi kia vita? Wewe kama mwalimu, zaidi sana mwalimu wa kiroho, mtazamo wako ni nini kuhusu mambo ambayo watu wanapitisha huko Kongo?
Ya mpaka saizi hali ambayo tunaipitia ndani Kongo, nafikiri hata ibilisi haelewi, kwa sababu maombi imeombwa tayari. Tumesikia pia kwamba mazungumzo yamefanyika tayari, lakini kuna wafanyasiasa ambao hawajaelewa kwamba taifa liko linaendelea kuzama, kudidimia, na mateka au watu wanaokufa zaidi, wanaoisha kwa vita hivi ni raia wema ambao hawana shida yoyote ile. Mimi nitaambia vijana nini kwa kipindi kama hiki? Mimi kama mwalimu wa kiroho ni kuambia watu waombe Mungu, waache kuzihusisha katika mambo ambayo hawatakiwi kuingia ndani. Kama mimi si mfanya siasa, siwezi nikaingia huko. Kazi yangu ni kuomba na kuelimisha vijana na watu wote, tumtegemee Mungu na tupigane sana na ukabila, kwa sababu ibilisi pia huwa anapata njia kwa vitu kama na vile, na mwisho wa siku unajua watu wakiwa na ukabila mnamalizana mpaka nyote mnaisha. Kwa hiyo labda wafanya siasa wangefikiria vizuri. Sisi hatujue tunakufa kwa nini, hatujue tunateseka kwa nini. Waendeleshe vitu walianza vya maongezi mpaka tupate kimya. Tunachohitaji kwa muda huu tu ni amani, hakuna kitu kingine. Na hata mimi nikiomba, nikifundisha, niwafundishe watu amani, upendo, ili tuone kitu Mungu atafanya.
Lakini pasta, leo hii wakikwambia unaonana face face na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu mambo ambayo wakongomani wanapitisha, wewe utamwambia nini kwa namna yako ya pekee?
Yes.
Na ukiona tatizo ambao watu wanapitisha, utamwambia nini face face?
Mimi nikimwona face to face rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo face to face, hata inaitamani sana kukutana naye. Alitakiwa kutafuta amani kabla, kwa sababu vyote vipo kwa mikono yake. Unajua shida ni wakati mtu huwa anazungukiwa na watu ambao hawaelewi kinachoendelea. Kuna wakati nilikuwa Kinshasa na watu wengi wakiwa huko wanasahau huku, hawakumbuki mambo ya mashariki ya Kongo, yaani wanapoona ni kama ni mbali zaidi. Na ameonyesha jitihada zake za kutafuta salama, kutafuta amani, lakini kama mimi mtumishi wa Mungu, angitafuta watumishi wa Mungu ambao wanaweza kumuongoza vizuri, na hata namba yangu ya simu nitaiweka hapo, anaweza kanitafute nimwambie siri ya kupona kwetu ni hii na hii na hii na hii, na itatupa amani. Kama vita vilipigwa sana, lakini haikuleta suluhisho. Yaani kuna kitu naweza unasema unakataa saa hizi, lakini mwisho utafikia pale, na kuliko ufikie hapo baada ya kupoteza sana, lazima ufikie hapo mapema. Kama wanajua njia ni mazungumzo ya kuleta amani, basi ifanywe na itakuwa vizuri sana kuliko kuacha kusema mwezi fulani, mwaka fulani. Kadiri siku zinaenda, kadiri vitu vinaharibika sana. Kuna vitu vinaweza siwezi kumwambia kwa mtandao. Akinijali kama mtumishi wa Mungu atanitafuta na nitaongea naye vizuri sana na itasaidia nchi yote.
Kwa namna yako ya pekee, kuna watu wanakufuata wakiwa pande nne za DRC na hata wengine wakiwa Tanzania na hata wengine wakiwa kwenye maziwa makuu. Wewe kama pasta, unaweza waambia ujumbe gani wa Tanzania, watu wa Burundi, Uganda kuhusu mambo ambayo wakongomani wanapitisha, unataka wafanye nini?
Mimi ujumbe naweza kuleta hasa kwa ajili ya Afrika Mashariki na Afrika ya Maziwa Makuu ni kwamba mzungu asimchanganye Mwafrika, yaani tuwe na moyo wa utu na moyo wa upendo, kwa sababu zamani unajua hakukuwa Mnyarwanda wala Mkongomani, hakukuwa Mtanzania wala Mkenya, Mganda wala sijue Mrundi. Mwafrika alikuwa Mwafrika tu. Na hata saa hizo ukifika Ulaya wao wanajua, hata kama ni Mkameruni wanajua ni Mwafrika tu. Kwa hiyo ni aibu sana kuona Waafrika wanaanza kumalizana, na kila mara ni Kongo inatokea mara mingi sana. Nchi zingine zitusaidie kwa kuomba Mungu na pia watusaidie kwa kutafuta amani, kwa sababu kuna mtu ambaye anajua jirani ana shida, anaweza kuwa na uwezo wa kumsaidia jirani, kwa sababu kinachopata Kongo labda kipate ingine nchi kesho, na itakuwa vibaya zaidi. Ni ujumbe fupi ambao ninao.